Naitwa Alfred Joseph Mwambeleko, katibu msaidizi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni siku nzito, ni siku ambayo tunakwenda kumwaga mpendwa rais wetu, mpendwa kiongozi wetu, ambaye kwa kweli kama Watanzania ni mtu ambaye tulikuwa tunajivunia sana, Rais Joseph Pombe Magufuli. Leo tunaenda kumwaga. Kikubwa ambacho napenda kuzungumzia, kifo chake ni kama alikitabiri. Alikitabiri, na mara nyingi sana katika hotuba zake alikuwa anasema, Watanzania mniombee, Watanzania mniombee, kwa sababu kazi mlionituma niko tayari mimi kuwa kusacrifice maisha yangu kwa ajili yako. Sasa watu walikuwa wanachukulia yale mambo ni ya kawaida, lakini inaonyesha kwamba mambo yale ni kwamba aliona kwamba kazi anayoifanya ni nzito, kazi ambayo imewaingilia watu wengi, mabeberu, watu waliokuwa wanachukua pesa zetu, watu ambao walikuwa si waaminifu katika serikali. Kwa hiyo alikuwa kwenye vita kubwa sana. Ile vita alikuwa anaiona, anapambana na watu, lakini ni mambo hatarishi, yawezekana ikaja siku moja kuja kuchukua uhai wake. Sasa tunasema kwamba pengine alitabiri kifo chake hivyo, lakini bahati nzuri tumeelezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kifo chake kimetokana na matatizo ya moyo, lakini ni kwamba ni kama alijitabiria kwamba muda wake umekaribia. That's why hata sisi sasa unaangalia kwamba kumbe kama Mwenyezi Mungu alimpatia maono akahakikisha kwamba miradi mingi anaifanikisha kwa haraka, mambo mengi ya kimaendeleo anayafanikisha kwa haraka, na ameiacha nchi yetu katika hali ambayo unasema nzuri, pamoja ni uchumi wa kati, lakini mambo mengi ambayo kwa sura unaziona kwamba nini kafanya, ndege katuachia, madaraja katuachia, masoko mbalimbali katuachia, ana mabwawa, bwawa kubwa kabisa la uzalishaji umeme hiyo katuachia, treni ya kisasa kabisa hiyo katuachia. Kwa kweli ni kama unaona mtu aliona maono kwamba ana muda mfupi wa kuishi hapa duniani, ana muda mfupi wa kukamilisha ile ndoto yake. Kikubwa naweza kusema tutamkumbuka katika hilo sana sana. Ni mwana mapinduzi na mzalendo kweli wa nchi yetu. Kwa kweli tumempoteza mtu, tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzalendo. Hakika tutaendelea kumkumbuka, na nasema Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi na amsamehe dhambi zake zote.